Hello guys, it's your girl Fay na tuko maeneo fulani. So guys, thank you for your support na thank you kwa wenye wanaendelea kusubscribe. Make sure umesubscribe, ombea tutakuwa tunawaletea hapa. Guys, watu wangu, hii ni kitu ya leo ni ya kuhuzunisha sana watu wangu. He, mazee. Ogopa wanawake. Sasa kuna jamaa mmoja saa hii ana trend pale TikTok, anajulikana kama James, ama kwa jina ya TikTok anajulikana kama Bling Bling, yeah, Bling Bling kitu kaa hiyo. Sasa huyu jamaa ako 35 years old, na huyu jamaa alikuwa ameoa, walikuwa wanakaa na bibi yake vizuri. Sasa siku moja ilikuwa 20, yeah, ilikuwa 2019. Huyu jamaa akaanza kucheat. Na kuambia vile alianza kucheat. Best yake, best ni best yake na wanajuana na bibi yake. He. Ogopa mabeshte, ogopa mabeshte. Oh guys, poleni sana. Aka ni kakitu kamenishika. Sio ni kanini sasa, ni kanini kamenishika. Yeah. So ni beshte ya bibi yake, ni beshte yao, ni beshte yao yani, unaelewa, unaniget. Sasa beshte yake alikuwa anajua huyu anacheat bibi yake. Huyu beshte yake, acha nikuambie, mabeshte wengine ni nyoka. Ogopa mabeshte. Choose kukuwa na mabeshte wa true, true friends. Mazee, juu huyu beshte yake mazee amesababisha maisha yake kutoka hiyo 2019. Leo hii huyo jamaa anateseka sana. Jamaa aliumizwa na bibi yake. Beshte yake alipelekea bibi yake story, bwanako anakucheat, ako na nini, ako na hii, anafanyanga 1 2 3. Aki mabeshte. Mabeshte wengine ni nyoka. Mi hata mi nikishajua we ni beshte nyoka wewe, nakukata, wallahi nakukata. So huyu jamaa vile hiyo story ilifikia bibi yake, bibi yake na yeye like ni wale watu wa hasira. Nakwambia hasira ni hasara. Ukisikia bwanako anakucheat ama bibi yako anakucheat, wewe tulia. Kuja tu umuulize kwa upole, umkalishe chini, umuongeleshe. Hata kama utamuita baby hiyo siku, utambembeleza, wewe muulize mbona iko hivi na hivi, nasikia 1 2 3. Ama umfanyishe kamtihani kwanza. Umfanyishe mtihani siku ya kwanza. Kuna wanawake, kuna wake huku hivi, unaweza nikosea, wanawake wengi utamkosea leo, lakini hiyo kitu hata itakaa, atakaa sana. Like kama mimi nami ukinikosea, mi nanyamazianga hiyo kitu, nanyamazia, nanyamazia, nanyamazia. Unakosa tena, unakosa mara ya tatu, inanifika mwisho, ndio nakuuliza. Lakini mi siwezi fanyia mtu kitu mbaya. Mi nitakukalisha chini nikuulize, mbona iko hivi, mbona unafanya hivi, hapo tuelewane. So huyu mwanamke yeye ni wale watu wa pepe, iko hivi, ana react haraka haraka. Hasira ni hasara. So mwanamke vile alisikia ile story, alichukua acid akatayarisha. Alienda akanunua acid, akatayarisha mahali, akaweka kwa nyumba vile alisikia hiyo story. Sasa kesho yake ilikuwa siku ya hofu ya bwanake. Hiyo siku ndio mwanamke amejipanga kumaliza. Huyu mwanamke alikuwa amepanga kumaliza kabisa, kwa sababu huwezi niambia umenunulia mtu acid umchome nayo na apite. So huyu alikuwa amepanga kumuua kabisa. Kwanza walianzana na vita. Wakaanzana na vita, wakapigana na wakapigana. So unajua mwanamke mshini, mwanamke mdomo, mwanamke mdomo. He, watu wangu.
Wenye wameolewa, hebu comment hapo kwa comment section kama unaweza pigia bwanako kelele hivyo. Unajua mtu akikukosea, we mkalishe chini muongee, hata kama mdomo itakuwa juu, but nini, respect your husband, respect mwanaume wako. Juu kama huwezi mrespect mazee, huwezi tulia kwa ndoa, si unaelewa? Saa huyu dem mwanamke, huyu mwanamke yeye hakuwa na ile respect juu amejam. Nakwambia hasira ni hasara, hasira ni hasara. Usiwahi kubali shetani akutumie, usiwahi kubali shetani akutumie, kwa sababu huyu mwanamke alitumiwa na shetani, akili ikamuonyesha aende anunue nini, acid. Juzi tumekuwa na story mingi za unasikia demu ameuliwa na boyfriend yake, demu amekatwakatwa, ni demu amefanyiwa nini. Mi nataka kuambia hasira ni hasara. Mpenzi wako akikukosea, mkalishe chini muongee, na kama amsikizani, we jikate, jikate kwa ile relationship, hujafungwa. Na kama unaona kuna kitu mbaya inaweza fanyika, we jitoe. Hujafungwa pale. Na usikubali shetani akutumie ufanyie mtu vibaya. Kitu huwezi kubali ufanyiwe, usifanyie mwenzako. Kama vile eti unasikia dem amechukua kisu, amekata bwanake kadudu yake, unasikia mwanaume amechukua kisu, amekatakata bibi yake, ama amemtandika na amemtandika akamuumiza. Hata heri uambie mtu mimi naona iko hivi na hivi, so mi naona sitaendelea kukaa na wewe, we jipe shughuli, we enda tu kwenu. Heri uambie dem hivyo, ama uambie mwanaume mi sitaendelea kukaa na wewe kwa sababu ya makosa 1 2 3, na tukiongea hatusikizani na urekebishi, so mi acha nijitoe kuliko umfanyie mtu unyama. So huyu mwanamke alichukua acid akarushia bwanake. Nakwambia bwanake alichomeka na hiyo acid ikamchoma shingo, kifua, mdomo, mapua. Guys, hebu ona hii picha, hii picha. Oh my God. Hey, watu wangu. Watu wengine huruma mlipelekanga wapi? Mbona watu hawana utu? Mbona ufanyie mwenzako unyama? Kwani mmefungwa na yeye? Uko na chance ya kutoka hapo na upate mwingine. Wewe kama msichana, wasichana kila siku utakatiwa, hautatembea hapa kwa hii barabara, na ukose kuongeleshwa na wanaume. Huwezi kosa kuongeleshwa. Wasichana kwanza tunakatiwa daily, kila saa, kila time. Wewe mwenyewe ndio utachoose kukaa na mwenye utakaa na yeye. Mbona ufanyie mwanaume hivyo, ufanyie mwenzako hivyo, ama wanaume wenye wanafanyia wanawake unyama, mbona umfanyie hivyo? Wanawake ni wengi. Ukikatia huyu atakubali, ukiwakatia kwa siku hata wanaume wanakatianga mademu wengi. So wanawake ni wengi, wanaume ni wengi. Ukisikia your partner amekufikisha hapa kwa shingo, we jikate na utafute mwingine. Na maisha inaendelea kuliko umfanyie unyama. So alichukua ile acid akachoma bwana yake. Bwanake leo hii ukiangalia yule jamaa alikuwa very very handsome. Alikuwa handsome, karibu niseme guy, oh my God. Alikuwa cute, alikuwa na kill, alikuwa na kill, alikuwa cute. Lakini hiyo sura ikaharibika, akaharibiwa na bibi yake. So hii story inafunza mtu kama umepanga kuoa mtu ama umepanga kuoana na mtu, jua vile ako kwanza, hasira zake, akikasirika sana vile anafanyanga. Juu nayo mazee, hii ya kuuana imekuwa too much. Mtu kama huyu alikuwa na intention mbaya kwa sababu amenunua acid, angemrushia hiyo acid imchome kila mahali, si angekufa? So hey, my God, aki vitu zingine aki ni za kuhurumisha wewe. Vitu zingine ni za kuhurumisha. Sasa mbona ufanyie mtu hivyo surely? Hey, watu wangu.
Haki mi sijui niliumbangwa aje, mi sinanga roho mbaya. Hey. Yaani mi nishapatana na wasee, mtu anafanyia mtu unyama, mtu anakutenda, anakufanyia ujinga unyama, unashindwa sasa huyu ni mtu, huyu alitoka wapi? Aliumbwa na Mungu mwenye aliniumba. Ushajiuliza hiyo swali? Hey. Mi nimewaambia, ukikosana na your partner, mkikaa chini mkiongea, usikie amuelewani, anarudia ile makosa, amuelewani, ako na madharau, we jikate kwa ile relationship. Mazee, hujafungwa, hujafungiwa hapo, hujashonelewa hapo mazee, we jikate. Usifanyie mtu unyama ama ukubali nini vitu ziendelee kukua worse, mtu akufanyie unyama. Mazee, jaribu tu avoid vitu zingine. Juu huyu jamaa aliharibiwa maisha yake. Ukiangalia huyu jamaa ni mcute sana, hata huyu mademu alikuwa anammezea. Mademu alikuwa akimwona wanasikia oh my God, oh. Sura yake iko fiti. Hapo before nitawekea picha before na sahi. Na we Hii story sijui tuongee tufikishe wapi, kwa sababu hii story inauma. Hii kitu inauma. Na kwanza hata hakunanga relationship nini eti inaendanga inakuanga nini tamu. Watu ni kuvumiliana. Watu ni kuvumiliana mazee. Na usiwahi kubali eti beshte yako akuletee maneno na hujafuata ile story kama ni ukweli. Una take action. Mazee, hiyo ni mbaya. Kwanza fuatilia hii kitu yenye umeambiwa ni ya ukweli ama ni ya urongo. Juu huyu mwanamke aliumiza huyu mwingine, aliumiza bwana yake, na juu hii story ameletwa ni ya uongo ama ni ya ukweli. We. So mi namuombea sana, namuombea Mungu sana apone. Juu amesema anaenda kufanyiwa surgery na anataka 1M. Na ukiangalia mdomo imeharibika, mapua imeharibika na shingo imeharibika kabisa. Iliharibiwa na hiyo acid, anakaa kidonda, anakaa tu kidonda. Okay. Lakini vitu zingine haki ni za kuhurumisha watu wangu. Sasa watu wanatoanga wapi hii roho ya unyama? Si ukuwe tu na utu, na uogope Mungu. Mi nitasema pole kwa kusema hivi, lakini ningekuwa Mungu, watu wengine wangejua maisha ni nini. Wangejua maisha ni nini. Okay. Acha tuachane na hiyo story. Mi acha nijitayarishe kwanza nikimbie mahali. Kuna event nimealikwa. Nataka nijitayarishe niingie hapo. So guys, mazee, mi nimewaambia kama umesikia your partner amuelewani vizuri, na unaona mnaendelea tu na madharau, we jikate kwa ile relationship, we jitoe kwa ile ndoa. Hujafungiwa hapo, uko na kwenu ama uko na watu wenu, ama uende uwaso. Usijikalisha hapo kitu mbaya ikufanyikie. Juu nowadays watu wamekuwa wanyama. Mtu akifanyiwa kitu kidogo tu hivi anaua mwenzake. Usikubali shetani akutumie. Kama uko kwa ndoa ama uko kwa relationship, omba sana, omba Mungu sana. Usikubali shetani akutumie. Guys, acheni mimi niwaachie hapo. Mimi niende kwa hiyo event by saa 3, nafaa kukua hapo juu tunaingia saa 3. Watu wangu, bye bye, mimi nawapenda. Make sure umesubscribe na umefinya kengele hapo chini. Bye bye.